Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga anayefahamika kwa jina la Kombo Mbwana amezuiwa dhamana yake na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Tanga leo hii. Kombo aliyewahi kupotea kwa takribani mwezi mzima kabla ya jeshi la polisi kutangaza ndilo linalomshikilia, alipandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Tanga Julai 16 mwaka 2024 mida ya saa 11 jioni na kusomewa mashtaka chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Naye hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Moses Moroa amesema dhamana iko wazi kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja na wenye barua ya mtendaji wa mtaa wanakoishi na vitambulisho vya taifa. Hata hivyo, baada ya kesi hiyo, kada huyo alipelekwa mahabusu kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana baada ya kukosa wadhamini kwa kuwa ndugu zake hawakuwa na taarifa wakati anapandishwa kizimbani. Aidha, leo hii kesi iliitwa tena mahakamani na ndugu zake walikuwapo ili kumwekea dhamana wakiwa na nyaraka zilizohitajika, lakini bado mahakama imeshindwa kumpa dhamana baada ya polisi mkoa wa Tanga kuomba asipewe dhamana. Baada ya kesi kumalizika, mawakili watatu wa Kombo akiwamo Deogratius Mohinyila walizungumza na ndugu wa mshtakiwa na waandishi wa habari wakieleza upande wa mashtaka umewasilisha kiapo cha mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Tanga RCO akiomba mshtakiwa asipewe dhamana. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.